Nimekuleta hapa sehemu hii ya faragha namna gani? Hii sehemu ya faragha nimetoka kule nyumbani nimekuleta huku. Leo kuna jambo nataka niseme juu yako. Manake kuna leo, kuna kesho. Hali yangu naijua mwenyewe. Jua la jioni. Endapo nitatoweka katika dunia hii, basi mifugo yangu iwe mikononi mwako, mashamba yangu yawe mikononi mwako, kila mali ninazochuma basi ziwe mikononi mwako. Huo ndio usia wangu mwanangu.
Baba, mbona leo umezungumza maneno magumu sana mzee wangu? Katika fikra zangu na utashi wangu sikuwahi kukaa hata siku moja kwamba nikafikiria kwamba nitasema kwamba kuna siku itatokea ukaweza kuniambia maneno kama haya. Kuna nini haswa? Kuna kitu gani haswa?
Mimi nimeamua, nimekaa nikaona leo nimwite sehemu ya faragha mwanangu, nimweleze lilokuwa moyoni mwangu. Hilo ndo la moyoni mwangu. Unajua mwanangu, kufa binadamu ni lazima, awe kijana awe mzee, lakini mzee ana asilimia kubwa ya kufa kwa sababu jua la jioni.
Ndio.
Sasa nimeona yaliyokuwa moyoni mwangu nikueleze mwanangu, kuna ubaya?
Hapana, si vibaya, lakini naona kama ni mapema sana. Sawa? Unajua hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na mtu ambaye unampenda. Hilo lazima pia ufahamu mzee wangu. Lakini mimi ninachofikiria labda tuendelee tu kumuomba Mwenyezi Mungu atuweze kujalia pumzi, tuendelee kuonana hivi. Natamani siku itokee uone wajukuu zako, uone na vitukuu vyako. Lakini haya maneno unazungumza mzee wangu kama unanikatisha tamaa hivi.
Na mimi hilo ndo nalitaka, hilo nalitarajia, lakini usia ni bora. Ukifa wewe basi, lakini nikifa mimi usia nishatoa.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa baba.
Ngoja mimi naona wewe ndo unaenda kumsubiri Basani.
Sawa sawa.
Baadaye basi.
Sawa.
Mapunda, Mapunda,
Baba.
mama,
Ndio baba.
mama,
Pole. Sogea mzee. Pole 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 mzee, pole. Pole, egemea. Ndio mzee.
Mapunda, Mapunda, naomba nisikilize kwa makini mwanangu.
Ndio mzee. Nakusikia mzee wangu.
Mimi naumwa,
Nafahamu kama unaumwa mzee wangu.
jua la jioni muda wote linaweza likazimika.
Mzee, kwa nini unazungumza maneno ya ajabu hivyo? Kwa nini unapenda kukata tamaa?
Dalili ya mvua ni mawingu mwanangu. Ukiona mawingu mvua itanyesha, na kama haikunyesha basi ujue hata manyunyu yatakuwepo. Mapunda mwanangu, nakuacha peke yako basi Mapunda. Mwana, naomba nisikilize.
Nakusikia mzee.
Endapo mimi nitatoweka katika dunia hii, nitakufa. Basi mwanangu, Sizikiwe na sanda nyeupe, naomba nizikiwe na kitambaa chekundu, sanda nyekundu. Na wewe usikimbilie kulia, usilie kabisa mwiko mwanangu, usilie. Naomba nisikilize maneno yangu unayosema, sababu utapata tabu sana mwanangu.
Mzee, unazungumza maneno gani? Eh? Alikwambia wewe unakufa ni nani? Alikwambia wewe unakufa ni nani? Mimi mwanao niko hapa napambana kwa sababu yako na niambia unakufa. Mzee unazungumza nini?
Siri ya maiti naijua moshaji. Mimi hali yangu tena naijua mwenyewe. Ndoto nazoota tofauti maisha. Dunia naiacha mwanangu. Fanya kama nilivyosema. Mapunda ni mwanangu, ukae salama katika hii dunia. Naomba mkubwa anafanana na mimi, basi huyo ni babako. Ukae naye salama mwanangu. Mimi dunia naiacha mwanangu,
Baba, wewe huwezi kufa.
naondoka Mapunda.
Mimi nipo kwa sababu yako, nipo napigana kwa sababu yako mzee wangu. Eh? Kwa nini unakatisha tamaa mimi mwanao? Eh? Kwa nini unataka mimi niishi katika mazingira ambayo siwezi kuyafahamu wala siwezi kuyatarajia? Kwa nini unataka kufa wakati kipindi ambacho mimi nakuhitaji mzee? Usizungumze kauli kama hizo. Eh? Mzee, jaribu kuniangalia mimi mwanao, niko peke yangu. Eh? Napigana kwa sababu yako mzee wangu. Usizungumze vitu kama hivyo.
Mapunda, ukae salama katika dunia hii. Mimi natoweka
Mzee bwana.
na nenda kaendelea na shughuli zako,
Mzee, nakuomba usizungumze vitu kama hivyo mzee wangu.
nenda kaendelea na shughuli zako ndani, kanipikia uji ndani, nenda kanipikia uji ndani.
Mzee unalia maana yake na mimi nilie, si ndio?
Kanipikia uji mwanangu, kanipikia uji Mapunda.
Mzee, sio vizuri basi kulia hivi mbele za watu hivi. Basi kaa kimya basi, mimi nakupikia uji mzee wangu, sawa? Naenda kupikia uji mzee wangu, uje unywe, lakini naomba usije ukazungumza hizo kauli mzee wangu. Nakuomba tafadhali.
Sawa sawa
Sawa? Usije ukaniumiza na mimi, sawa mzee wangu?
sawa.
Usilie basi. Usilie basi mzee, mimi sinaenda kupikia uji. Mimi naenda kupikia uji mzee wangu, nakuja. Hapa watu wote akipita watajua kama wewe unalia mzee wangu. Ndio maana yake nini sasa?
Nimekusikia, nimekusikia mwanangu.
Ah, usilie.
Ah, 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 mm, ah, mm, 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 ah, ah, mm, mm, ah, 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 ah.
Mzee. Baba una nini? Baba. Baba mbona uko hivi? Baba. Baba mbona uko hivyo baba? Baba usifanye hivyo baba. Baba.
Mkuu, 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 mkuu. Samani mkuu, nimekuita kwa dharura. Kuna tatizo limetokea.
Tatizo lipi?
Mr. Masumbuko ameenda tofauti na maelekezo yale ulionipa niende nikamwambie.
Hilo nimeshaliona.
Ndio hivyo mkuu, maana mimi nilifanya vile vile jinsi ulivyonielekeza.
Nenda kaburini kwake ukamuulize kwa nini afanye vile.
Sawa mkuu, mimi nitaenda kaburini kwake na kumuuliza kwa sababu gani ya kufuata masharti.
Naondoka niende nyumbani.
Sawa mkuu.
Mume wangu, vipi? Kwani una matatizo gani mume wangu? Maana toka nimefika naona tu umejiinamia. Una shida gani?
Hapana, mimi niko sawa.
Hapana, uko sawa. Maana toka amefariki marehemu baba yako, naona tu umebadilika. Umekuwa ni mtu wa mawazo, umekuwa unajinamia muda wote. Hutaki kujichanganya na wenzio kama ulivyokuwa mwanzo, hata kazi hutaki kufanya. Kwani shida ni nini? Hmm? Eh?
Unajua katika haya maisha hakuna kitu kibaya kama kuondokewa na mtu ambaye unampenda, tena ukizingatia anaondoka wakati unamhitaji, tena mikononi mwako ukimuona hivi. Hii hali nahisi mimi binafsi imeniathiri sana kiasi kwamba yani hata kutoka kusahau inaniwia vigumu sana kuweza kusahau jambo kama hilo.
Unachosema ni kweli mume wangu, lakini hilo ni jambo la kawaida. Watu wanafiwa na watoto wao, wanafiwa na wapenzi wao, wanafiwa na wazazi wao, lakini wanasahau, maisha yanaendelea. Wewe unapokuwa unajinamia kila siku unakuwa unakufuru mume wangu. Hutakiwi kuwa katika hali hiyo.
Neema, wewe unanifahamu vizuri mimi.
Ndio nakufahamu.
Roho yangu inauma, inauma tena sana. Baba yangu mimi nilikuwa nampenda. Sikuweza kutegemea kama baba yangu angeweza kuondoka katika kipindi hichi ambacho mimi namhitaji sana tena sana.
Usijali mume wangu. Sawa. Sawa. Usijali. Huu msiba ni wa kwetu wote. Sawa.
We sunguru mlima we, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima we, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima, sunguru mlima. Ongea mzee, wewe ongei. Ongea.
Sasa mimi niongee nini? Sina cha kusema mimi.
Wewe umeshakufa, nimekurudisha duniani kwa muda ili ujibu maswali yangu muhimu ambayo yananiumiza sana kichwa changu. Wewe tulikupa masharti gani umwambie mwanao, na kwa nini hujamwambia mpaka anatupa ugumu wa kazi kwa kiwango hichi?
Mkuu, mimi maagizo yote nimempa mwanangu Mapunda.
Eh?
Sasa ikiwa kukosea labda yeye, kila kitu nimemwambia mkuu.
Ulimwambia kila kitu?
Kila kitu mimi Mapunda nimemwambia
Lakini una uhakika kweli umemwambia kila kitu? Masharti yote yafuate vile vile tulivyokuambia sisi?
kama ulivyonielekeza mkuu wangu. Yeye mwenyewe tu labda ndo kakosea.
Lakini una uhakika nayo unayoongea?
Mimi na uhakika siwezi kukudanganya mkuu wangu.
Sawa.
Keza ndivyo nilivyofanya. Nimekwenda katika kaburi la Mr. Masumbuko na kweli nimebahatika kuongea naye. Lakini kitu alichoongea, anasema yeye hana makosa.
Mwenye makosa nani?
Anadai kosa ni la mtoto wake Mapunda.
Sasa
Kwa sababu yeye alimpa maagizo atakavyokufa afanye kama tunavyofanyaga. Lakini mtoto wake amepuuzia baada ya kuona watu wengi wamejaa msibani.
Mimi naona hamna kitu kilichoharibika. Unajua moja haiwezi kubadilishwa ikawa tatu. Unaona? Moja ni ile ile itakuwa moja. Babake yeye alijitia kuchukua majukumu ambayo yalikuwa hayamhusu. Kifo kilikuwa ni cha yule kijana wake. Sisi mbona waga tunatoa watoto wetu? Mimi nilitoa watoto wawili, mbona hawakuniuma? Yeye na hata wewe mwenyewe pia ulikuwa unatoa. Wengi wakina nani wanatoa. Eh? Sembuse yeye mtoto wake mmoja. Hilo ni jukumu. Yeye lazima amfuate babake ili tufurahishe mizimu. La sivyo tutaathirika sisi na vizazi vyetu. Lengo wa mizimu inamtaka ni yule yule. Babake alijiingiza katika mtego sio wa kwake.
Kwa hiyo mkuu, unamaanisha kwamba inatakiwa Mapunda amfuate babake?
Ndio maana yake.
Lakini hili jambo tungelifanya tangia mwanzo, hata tusingefikia hapa tulipofikia. Mimi nilikwambia tangia mwanzo mkuu, lakini ulikuwa ni mtu wa kumtetea sana Mr. Masumbuko. Lakini tangia mwanzo tungefanya hili, kazi ilikuwa nyepesi kabisa.
Sasa ni sawa, lakini huu muda sio wa kulaumiana. Nadhani tufanye kitu ambacho kinaeleweka, mambo yetu yakae sawa. Maana kila mtu waga anatoa kitu chake cha tumboni. Mimi mara ngapi nimeshatoa watoto wangu wawili?
Wewe mkuu.
Mara ngapi wewe umeshatoa?
Mimi nawe huwa hatusumbui kabisa.
Basi na maana mimi wale wa kwangu walikuwa ni mawe, yeye wa kwake ndiye alikuwa mzuri zaidi.
Sawa, mimi nafikiri kitu cha kufanya, nitaenda kwa mshirika mwenzetu Bwana Masubo. Pia nitampa haya maagizo ili ikiwezekana zoezi la kumtoa mtoto duniani alifanyie Masubo.
Sasa kuna zoezi pale, yule kwanza ni njia ya mkato kabisa. Afadhali babake alikuwa na kinga nyingi. Yule ni kumpuliza tu. Oh. Tena utumie nguvu. Maana hana kinga yoyote yule mtoto. Babake ndiye alikuwa na kinga nzito, lakini tuliweza. Kaendelee na kazi yako.
Basi sawa mkuu.
Mimi nakwambia kila siku, fuatilia zile mali hutaki. Fuatilia zile mali hutaki. Una maana gani? Una kazi ya kukaa tu humu ndani kila siku. Una kazi gani humu ndani? Eh?
Mungu, hizo mali zinakuhusu nini?
Zinanihusu kwa sababu wewe ni mume wangu, lazima zinihusu.
Nimeshakuchoka na bubu lako, sitaki basi, siendi popote.
Yaani wewe mimi naongea na wewe unaondoka. Lakini maana yake nini? Koseana adabu huko. Mbona unanifanyia hivyo?
Sikiliza mwanamke, sawa? Mimi sio saizi yako, unanielewa? Unanielewa?
Sasa hayo tena mengine.
Mimi sio saizi yako. Alafu masuala kwanza kuwapa watu faida mimi sitaki. Mimi siko hivyo kama unavyonifikiria. Unanielewa? Kama masuala ya mali, kama ni ng'ombe nitafuatilia mimi kwa muda wangu na sio kwa muda ambao unataka wewe. Wewe uniforce, wewe umekuwa nani?
We, ishia hapo hapo. Wakati unanioa ukujua kama mimi saizi yako? Eh? Sasa hivi ndo unaniona mimi sio saizi yako. Wewe mwanaume tu umetumwa nini?
Nisikilize. Sitaki na sipendi. Mimi sina uchu wa madaraka kama unavyofikiria wewe. Sina tamaa na mali kama unavyofikiria wewe. Baada ya kufikiria marehemu babangu ilikuwaje mpaka amekufa, bado unanizungumzia mimi masuala ya mali. Mimi na mali zitanisaidia nini mimi?
Sikia nikwambie, ukitaka tuishi humu ndani kwa amani, fuatilia mali alizoacha marehemu babako, umenielewa? La sivyo humu ndani patachimbika. Sawa?
Sasa na mimi nakujibu. Sawa? Mimi bado na uchungu na marehemu babangu. Sina uchungu na hizi mali. Mali ni vitu vya kupita tu. Na nitafuatilia kwa muda ambao nautaka mimi na sio muda ambao unaotaka wewe. Shwaini wewe.
Nyamiti.
Be.
Nimekuita shoga yangu, mwenzio na matatizo.
Una matatizo gani tena? Maana naye kila siku unajipya.
Kuhusu mume wangu shoga yangu, mume wangu yani imekuwa ni shida humu ndani. Toka msiba wa marehemu baba yake umetokea, amekuwa ni mtu wa kujinamia muda wote. Yaani ukitoka ndani ukija unamkuta amejinamia. Akikaa peke yake wapi unakuta kajinamia. Mbaya zaidi hata kazi hataki kufanya.
He. Imefikia mpaka kazi hataki kufanya.
Hataki kufanya
Na hiyo hali imetokea baada ya msiba baba yake au kabla?
Tatizo limeanza baada ya msiba wa baba yake.
Basi tatizo, maana kama ungeniambia kabla ya msiba ningesema labda ana mwanamke ndo anamchanganya akili, lakini baada ya msiba babake itabidi nimtafute nizungumze naye.
Utakuwa umenisaidia pakubwa shoga yangu, maana imefikia hatua naiona ndoa chungu.
Unapokuendea atadata sasa, usijali, mimi nitamtafuta. Haya, mimi hata sikai sana, si unajua nyumbani na kazi kazi hata sijamaliza.
Mara shoga yangu,
Wewe tena mimi na wewe tukikutana stori zinaisha.
ungesubiri hata nikupikia ile maduda yako unayoyataka.
Kwa heri.
Basi ngoja nikutoe shoga yangu.
Poa. Nitamtafuta. Yaani ndio kumefikia huko hata kazini haendi.
Ndio shemeji.
Shemeji yangu, hivi muda si mrefu nimetoka nyumbani kwenu.
Eh.
Lakini hali niloikuta pale kiukweli hata sio nzuri. Nimemkuta Neema mkono na shavu. Namuuliza vipi ndugu yangu, ananiambia shemeji yako. Shemeji, siku hizi nasikia umebadilika, una raha, unajitenga na watu. Wakati mwingine inafikia tu hata ukikaa unatoa machozi. Nini tatizo?
Mimi shemeji niko sawa kiukweli. Niko sawa kabisa. Tena nashangaa kwa nini mke wangu ameweza kuja kuita wewe na kukusumbua kuweza kuambia maneno kama hayo. Lakini mimi niko sawa.
Shemeji, hata sio kweli. Kwa sababu gani? Wewe ungekuwa sawa, Neema asingekuwa katika hali kama ile na wala hata asingeniambia. Shemeji, usinifiche, hebu niambie, au ndo bado unafikiria msiba mzee? Kama ni msiba, mbona jambo la kawaida? Itafikia wakati utakuwa unamkufuru tu Mungu. Badilika, rudi katika hali yako ya kawaida, unamkosesha raha mkeo.
Mimi nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Unajua katika maisha kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipitie alafu uviache. Na ndio maana hata mimi leo hii nikikuta leo unacheza mdako nitakushangaa, ndio na shemeji yangu naona sasa hivi akili zimemluka. Kutokana na nini? Umri unafanyaje? Unaenda. Lakini mimi ninachokiamini kwamba mke wangu Neema atakuwa kuna vitu ambavyo anavimisi, anajaribu kufananisha maisha ya kipindi kile ambacho mimi mzee wangu bado yuko hai na kipindi hiki. Kwa kuna vitu nahisi kama anavikosa, ndio maana anatakiwa anakumbuka yani. Kwa katika mazingira ya kawaida alitakiwa kwamba asiafikirie tena yale, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari vimeshapita. Angalie maisha ambayo tuko nayo sasa hivi, ndio kitu ambacho nahisi yeye kinamsumbua labda. Ila tu nimezungumza kitu ambacho kipo. Na tena kama utapata nafasi nyingine ya kuweza kukutana naye, kuzungumza naye, hata wewe pia unaweza ukapaswa kunisaidia mimi kumwambia kwamba mimi niko sawa. Ila tu ni kulingana labda na nyakati ambazo tuko nazo sasa hivi, ndio maana naona mimi nimefanyaje, nimebadilika. Kwa hiyo hata usijali shemeji yangu.
Sawa, kama ni kweli.
Haina shida.
Haya basi poa.
Wewe Mafundi. Wewe vipi?
Ah.
Eh? Wewe vipi?
Eh?
Una matatizo gani?
Nani mimi?
Ha? Ha? Una matatizo gani mume wangu?
Eh?
Vipi? Mume wangu unachanganyikiwa sasa hivi?
Pia na nani?
Unakimbizwa na nini sasa? Kinachokuemesha hivyo nini?
Ataniua haki ya Mungu.
Wakina nani?
Eh?
Wakina nani?
Na kwa nini mimi nifanye vitu kama hivyo?
Umekutana na mizukule huko?
Ya haki ya Mungu. Ah. Atakuja ataniua mimi katika mazingira ambayo hata sikuyategemea. Ataniua mimi, napenda kuishi pia. Kwa nini mimi nifanye mimi vitu kama hivyo kipuuzi?
Wakina nani kwani?
Sio kina nani?
Eh? Unajua mume wangu unachanganyikiwa.
Mimi sichanganyiki, mimi nazungumza ukweli, mimi nazungumza kitu ambacho kipo. Ndani ya mnataka kuniua mimi. Sawa.
Hebu tuondoke.
Kuya, mimi nimekutafuta sana ndugu yangu.
Ndio, nakusikia. Sawa bwana Mapunda.
Sawa? Wewe kama unavyojua kwamba mimi nimeachiwa mifugo mingi sana na mzee.
Hilo nalitambua na hichi kijiji chote wanajua kuwa sasa hivi wewe ndio unatisha kwenye masuala ya ng'ombe na ng'ombe nyingi.
Sawa? Umeona? Sasa wewe kama unavyojua mimi tangia marehemu mzee wangu yupo, mimi na masuala ya ufugaji tofauti.
Najua.
Umeona? Alafu ukizingatia zile ng'ombe nyingi, ukizingatia mimi niko peke yangu, mimi na mke wangu tu yule.
Sawa sawa.
Kwa nimeona baadhi ya ng'ombe mimi niweze kuziuza ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Kwa nini sasa unaziuza?
Mimi na ufugaji wapi na wapi?
Sawa sawa, haina shida.
Umeona?
Kwa sababu mimi ndo dalali wa kuuza ng'ombe, unaona watu wote hawa. Hawa kwenye mnada huu. Wote walikuwa na mifugo hawa, mimi ndo wameweka zizini pale, mimi ndo natafuta wateja na mimi ndo nauza bwana Mapunda.
Sawa sawa.
Hilo swala lako limeisha, ng'ombe wako wote mimi nauza na pesa zako unapata taslimu.
Ndio maana tu nikasema yani hapa kutokana na hili swala kwanza kumuona nani?
Makuya. Sawa, mimi umenipata.
Umeona? Kwa hiyo mimi cha kufanya naomba baadaye kama kuna uwezekano upitie pale nyumbani, upeleke pale zizini nikukabidhi ng'ombe ili mradi wewe udamke nao huko alfajiri ili uanze biashara ndugu yangu.
Sasa na kesho si mnada hapa. Haina shida, biashara inatendeka. Yaani hapa sasa hivi mnada huu unafanyika mara mbili kwa juma mfululizo. Kwa hiyo haina tabu.
Basi sawa.
Usijali Mapunda. Bwana usisahau kitu hicho.
Sawa. Mimi nakutegemea ndugu yangu.
Mimi leo nalala na kuwaza wewe ujue.
Mimi nakutegemea.
Haya bwana.
Haya.
Aha, wewe ndio yule.
Sawa. Poa poa. Sasa isha.
Safi vipi shemeji?
Safi kwema.
Kwema.
Wapi sasa hivi?
Ah, shemeji nenda mnadani.
Mbona umechelewa sana?
Ah, shemeji, utatuweza sewa wanawake kazi. Umepitia hapa, umepenya hapa, mwisho wa siku mpaka jua linazama, kazi hazijaisha.
Mimi mwenyewe bwana nilikuwa huko huko mnadani, kuna kijana mmoja naenda kuonana naye anaitwa Makuya. Sijui nampata kwa kijana ana nini dalali wa ng'ombe.
Ah, yule ambaye anasimamia simamia ng'ombe zako?
Ya.
Namjua, ehe.
Bwana nilienda kuonana naye na ng'ombe zangu bwana nataka niziuze.
Unataka uuze?
Ya.
Shemeji, hivi hilo jambo unaloliongea liko serious unamaanisha au?
Ya, anamaanisha.
Yaani unataka uuze ng'ombe wa ulisi ulioachiwa na marehemu mzee wako? Eh? Wewe huoni hili jambo sio zuri? Ili zile ng'ombe ilitakiwa uzitunze kwa muda muafaka kabisa. Lakini mimi naona yaani umewahi. Kwa nini shemeji?
Unajua si kana kwamba labda ni mapema shemeji. Ila kitu ambacho mimi nimekifikiria, mimi na masuala ya ufugaji nimeona niko tofauti nayo. Mimi na ufugaji tofauti, sio leo tu. Tangia kipindi kile mzee yupo hai na nini, lakini mimi na masuala ya ufugaji niko tofauti. Kwa nataka niuze baadhi ya ng'ombe at least kwamba nitafute biashara nyingine. Tena lengo langu kubwa ni kutafuta mashamba, kukodisha mashamba ili mradi niweze kulima.
Hata kama shemeji, eh? Wewe unasema wewe na ufugaji tofauti, lakini kuna watu ambao una uwezo wa kuwaajiri wakasimamia vile vitu na vikaenda sawa. Vipi Neema umemshirikisha?
Yule hana neno. Alafu hata hivyo si kana kwamba mimi nauza naenda nikapiga ulanzi. Umeona? Mimi nauza kwa ajili ya vitu vingine. Tunabadilisha tu biashara.
Sasa huo ulanzi unaotaja huo umenigusa mimi shemeji yako. Unajua kabisa ukitaja ulanzi tu mate na njaa.
Basi usijali. Wewe niombee tu dua, basi tutatoa hata na kasenti kidogo kaulanzi pale.
Basi sawa. Acha mimi niende zangu sokoni nirudi fanye manjanja jioni kwenye ulanzi.
Haya sawa, haina neno.
Ah, shemeji msalimie sana Neema.
Haya haya. Haya. Ndio brother.
Najua umetoka kuuza ng'ombe, lakini kuuza ng'ombe hakusaidii kumaliza matatizo yako, isipokuwa ni sawa sana umeyachochea matatizo yako. Cha msingi, fata kile ambacho unaambiwa ili uweze kuishi kwa amani.
Mimi najaribu kujiuliza tu kitu kimoja. Hiki kijiji kina tatizo gani? Kina kitu gani haswa ambacho inahitaji kutoka katika familia yangu? Kwa nini wananifuatilia hivyo? Kama mimi nimeuza ng'ombe, ng'ombe ni wa kwangu, wewe wanakuhusu nini? Au hiki kijiji kinawahusu nini wao ng'ombe wangu mimi?
Mapunda, hichi kijiji hakina tatizo na wewe, isipokuwa kile kiapo ambacho babako alikila ndicho nataka wewe ukifate, utimize kile ambacho uliachiwa. Tofauti na hapo hutokaa uishi na kwa amani katika dunia hii.
Sawa. Nakuelewa. Bila shaka sasa nitakuwa nishapata picha.
Mimi wewe unijui na mimi pia sikujui wewe. Kwa nini uyajue vitu vyote ambavyo vinatoka kwangu mimi? Ila sio mbaya sana. Mimi naomba nikupe tu taarifa. Hao ambao wamekutuma waambie mimi siishi hivyo, wala mimi siishi kutokana na wao wanavyotaka. Mimi naishi kulingana na mipango ambayo mimi nimejiwekea, au nani mipango ambayo mimi nimejiwekea au vitu ambavyo mimi nimejiwekea, na sio wao wanavyotaka wao. Kwa nini uniingilie? Kitu gani ambacho mimi nimewakosea?
Mapunda, sikiliza nikwambie. Endapo ukiendelea kuleta ubishi na kupinga ninachokwambia, kitakachokukuta ni sawa sana kilichomkuta babako. Bila shaka umenielewa.
Ni sawa. Na mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Katika ulimwengu nitaishi kulingana na mimi ninavyohitaji, na sio mtu yeyote kuweza kunipangia niishi 1 2 3. Iko kitu hakitoweza kutokea. Nadhani umenielewa. Asante.
Hivi wewe Neema una akili?
Vipi tena?
Yaani wewe ndio kukaa chini na kushauriana na mume wako muuze ng'ombe wa urithi?
Ng'ombe?
Kama sio uenda azimu kitu gani? Toka kofi alilii. Wewe si ndio na mume wako Mapunda mmekaa mmeshauriana wenyewe muuze ng'ombe mlioachiwa na marehemu mkwe wako. Kweli?
Nyamiti mimi?
Kweli Neema? Tena unajua ni watu wa akili nyinyi.
Ha? Mimi sijui.
Leo hii unavyoniona mguu huu, natoka nyumbani kwangu naenda mnadani kununua mboga. Ndio ninavyokutana na shemeji. Maongezi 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 maongezi, si ndio ananiambia, "Oh shemeji, mimi sijui na hapa natoka kwa huyu Makuya." Akanidalalie ng'ombe nataka niuze. Nikamuuliza shemeji, hivyo shemeji wewe umejifikiria au umekurupuka? Oh shemeji, mimi nimejifikiria. Neema umemshirikisha? Akaniambia Neema hana noma, kakubali. Ndio maana nikanyanyua kwato zangu nikakufuata wewe. Hivyo una akili? Vitu vya ulisi vinauzwa haraka haraka hivyo?
Nyamiti wewe unanijua nilivyo. Nyamiti wewe unanijua, siwezi nikafanya upumbavu kama wewe, na siwezi nikamkubalia kitu kijingajinga. Mimi nina mwezi naye sasa hivi haniambii chochote, hanishirikishi chochote. Ni mtu wa kuingia na kutoka. Sasa alichokifanya kwenda kuuza hao ng'ombe wa urithi, sasa atakijua. Umeona? Huo ni ujinga. Anauzaje kwanza? Anauzaje? Wakati zile ni mali za urithi, anauzaje? Eh?
Basi mapya. Mimi kanambia Neema anajua na mmekubaliana.
Sasa basi atakachoki, yani anachonitafuta yule mwanaume atakipata. Atakipata. Subiri nikamkute huko huko.
Ah, watu wananivuruga.
Shenzi mkubwa mwanaume wewe. Pumbafu mkubwa. Na nimekumwagia maji ili upate akili. Unaona huna akili. Mpuzi mkubwa wewe. Mwangalie kwanza. Mshenzi mkubwa. Mwanaume huna hata akili. Aliyekwambia kauze ng'ombe nani? Eh? Aliyekwambia mali ya urithi inauzwa nani? Eh? Naongea na wewe mwenda wazimu mkubwa usiyekuwa na akili kabisa wewe.
Wewe unamwagia maji kunipa akili, si ndio?
Nimekuamsha usingizini ulikokuwa umelala. Naona sasa akili yako itakuwa imenyanyuka kidogo.
Kwa hiyo ukimwagia maji mimi ndo nakuwa na akili, si ndio?
Eh.
Sikia nikwambie. Ah, ng'ombe mimi ni wa babangu mimi. Wala kuhusu kwa lolote wala kivyovyote. Kwa nini wewe ikuume sana? Mamako kahusika na nini kwenye hawa ng'ombe? Au baba yako kahusika na nini kwenye hawa ng'ombe? Kwa nini wewe ng'ombe zangu mimi wakuume? Wewe mbona una uchu? Eh? Ng'ombe wa kwangu mimi. Eh? Kama hasara napata mimi, wewe na kuhusu nini?
Nisikilize wewe mwenda wazimu, unasikia eh? Tena usijibizane na mimi.
Kwa mimi mwenda wazimu.
Unasikia chizi wewe? Nakwambia hivi, wale ng'ombe wananihusu vile vile, wananihusu kwa sababu wewe mume wangu na mimi ni mkeo na yule aliyekufa ni baba yetu wote. Umenielewa? Mshenzi mkubwa, tena usiendelee kunibwatiza, sawa eh? Usinijibishe. Timbwi langu nalijua. Pita ndani.
Kwa mimi nimekuwa mshenzi, au sio?
Ndiyo.
Ah?
Eh.
Mshenzi.
Ndiyo.
Sina shida na wewe. Mimi mshenzi nione hivyo hivyo, mimi mshenzi naendelea kuniona mshenzi. Lakini wale ng'ombe wao kuhusu
Wewe.
Bora nimekuona shemeji yangu. Mguu huu wa kwako.
Shemeji yangu bila hata salamu.
Ah.
Kwani kuna nini?
Shemeji wewe acha tu. Hivi kweli unaweza kukaa na kumshauri mume wangu auze mali za ulisi za marehemu baba yake? Kweli shemeji?
Mimi ndo nimemshauri hivyo auze mifugo?
Ndio.
Mimi sijamshauri. Kaja yeye mwenyewe na mifugo yake. Mimi kama unavyojua shughuli yangu ya udalali. Kaja bana, mimi na ng'ombe zangu hizi niuzie. Shemeji yangu mimi nimekamata ng'ombe nimeuza. Katena alikuja zizini pale mnadani. Nimeuza ng'ombe wako tena pesa nimemkabidhi. Hapa kwenye unavyoona, unaona majani? Kaniletea mbuzi tena niwauze. Ndio maana akatia majani aende akale. Wewe nenda mfuate kazungumze naye shemeji yangu bana. Sawa? Zungumza naye bana, muongee mmalizane huko.
Tutaongea naye.
Shemeji.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama, karibu.
Asante.
Karibu kaka. Nilikuwa mbali, nimeamua tu nijipumzishe. Karibu lakini.
Na jua nalo kali, asante. Sana mimi nimekuja hapa.
Vipi huko?
Huko nyumbani sio shwari sana.
Kuna nini tena?
Makuye bwana ameniagiza nije nikwambie hivi, mbuzi zako zote zimekufa.
Eh?
Ndio maana yeye anaogopa kuja huku.
Eh? Shemeji, hebu acha masiala jamani.
Shemeji, tena kwenye mazingira ya kutatanisha, mbuzi wote.
Juzi tu nimetoka kumpelekea mbuzi karibuni 58 wote jamani, unataka kuniambia mbuzi wangu mimi amekufa?
Shemeji, huwezi kuamini, mbuzi wote wamekufa, tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Ye mwenyewe anaogopa kuja huku kuonana na wewe.
Sasa mbuzi wangu mimi wanakufaje? Kwa sababu siku ile mimi nimempelekea pale ng'ombe, nimempelekea kauza kweli. Na hela yake mimi yote kashanigaia. Umeona? Nikampelekea ile mbuzi ili madi akishauza mimi nichanganye hela nianze na masuala yangu ya kilimo. Sasa unaniambia tena jamani ah. Sasa huyu jamani ah. Sasa mimi mbuzi wangu anakufaje jamani katika mazingira kama hayo jamani?
Ndio hivyo shemeji, utaziona, lakini zote zipo kweli zimekufa.
Sasa mfikishie hizi habari Makuye. Mimi nimeonana na Mapunda, nimemwambia na kanielewa. Lakini anachokiomba afanye hima, afanye juu chini, aje tuonane. Kwa sababu kama mbuzi zimekufa, sisi zinaonekana zimekufa. Umeona? Sasa kwa nini anaogopa yeye kuja kwangu? Mwambie aje tukae tujue tunafanyaje. Kama mbuzi zimekufa mimi mwenyewe nitaenda nitaziona mbuzi zilizokufa. Au vimekufa kavichi kaviuza kauza kibuti. Si vipo? Mwambie aje tukae tuzungumze.
Aya shemeji, mimi naenda.
Sawa shemeji, mimi hata sikutoe maana shankata maini hapa.
Gizo alikupa marehemu babako. Kwani ulikaidi?
Samahani dada. Unajua unanishangaza eh? Kwanza kabisa nataka kujua kwamba wewe ni nani. Na pili nataka nifahamu kwamba wewe umejuaje matatizo ambayo mimi niko nayo kila siku mimi yananitesa kiukweli. Na la tatu, nataka nifahamu wewe unahusika vipi na matatizo ambayo mimi niko nayo.
Wewe basi kunijua mimi ni nani. Ila kumbuka kwamba mimi matatizo yako yote nayafahamu. Ila wewe ulikaidi kufuata maagizo ya babako. Maagizo aliyokupa babako.
Lakini dada, hebu jaribu kunisaidia mimi. Unafikiri mimi ningefanyaje? Ukizingatia kwa karne ambayo hii sisi tuko nayo, mimi ningewezaje kufuata masharti ambayo yamenipa?
Ndio maana kila leo utaendelea kulalamika, leo linatokea ile, kesho linatokea ile, kwa sababu umeshindwa kufuata maagizo aliyokupa babako. Utaendelea kupata matatizo na utaendelea kuteseka, na mwisho wa siku utakuja kufa. Utakuja kufa kwa ajili ya ukaidi wako uliofanya.
Kwa hiyo inaonekana kwamba wewe unanifahamu mimi vizuri, lakini pia unamfahamu sana babako. Si ndio? Mimi nilipaswa nifanyaje?
Unafanyaje? Fata maagizo aliyokupa marehemu baba yako uyafanye. Sawa? Nimemaliza.
Nini wewe? Eh? Unajua natamani kama sio nikumeza, sio nikufanya nini? Unajua wewe?
Shida nini? Shida nini?
Wewe.
Hebu niache basi kwanza. Shida nini?
Sikuachi. Aliyekwambia uze ng'ombe nani? Eh? Umeuza ng'ombe, umeuza mbuzi. Haya sasa, ona sasa tuliopa. Mbuzi watu wamekufa, ng'ombe watu wamekufa.
Hivyo kumbe mwenda wazimu eh? Ina maana mimi nimefurahia sana wale ng'ombe kufa kule, si ndio? Ina maana mimi ni chizi, mimi sijui faida ya wale ng'ombe. Sikiliza. Neema wewe ni mke wangu, lakini vitu ambavyo unanifanyia mimi siwezi kuvielewa, unanielewa? Sipendi na sitaki. Sitaki kunitia aibu. Wewe mwenda wazimu nini wewe?
Sikiliza nikwambie, tulipofikia panatosha. Mimi pia na kwetu vile vile naondoka.
Uende wapi? Uende wapi? Wewe mwenda wazimu. Tuone kama utatoka humu ndani. Uone muda wote mimi ninavyokaa mimi unaona mimi kama mpumbavu. Ina maana mimi nimefurahia humu? Mimi nimefurahia. Wewe mwenda wazimu nini wewe? Tuone kama utatoka humu. Labda urudishe mali yangu mbwa wewe. Ina maana mimi nimefurahi hapa? Ina maana mimi nafurahishwa na kitendo ambacho kimetokea. Ina maana mimi sijui nyama, sijui ng'ombe, sijui faida ya ng'ombe. Mimi nilienda kuuza kwa sababu ni mradi mimi nikodishe mashamba niweze kulima. Mwehu wewe. Niko huku.
Mafuta. Yangu mimi naita nyumba hamna hata mtu rafiki yangu, nikasema tena kishaondoka.
Nimekaa huku karibu.
Asante. Sasa hapa.
Salama.
Kumbe umepumzika hapa.
Pumzika hapa ndugu yangu.
Bwana wewe ndugu yangu yani Ulanzi ndugu yangu wewe na ulanzi, yani kukicha ulanzi unashinda na ulanzi.
Bwana.
Eh bana mimi bwana nimekuja rafiki yangu. Nimekuja kuitikia wito ili tuzungumze lile swala ndugu yangu. Kwa sababu bwana Mapunda, kwanza najua ujumbe ulipata ni mtuma mke wangu. Unaona bwana? Mapunda mimi silali, nachanganyikiwa. Kwa sababu Mapunda kitu kinachonichanganya zaidi, wale mbuzi waliokufa, kulikuwa kuna na mbuzi wengine wa mtu mwingine nilikuwa nimechanganya na wakwako wote kwenye zizi moja. Ushaelewa? Cha ajabu wakwako wamekufa wote. Hakuna aliyebaki ila wa yule mzee nani, yule mzee huyu mzee wa majengo, mzee nani, wale wa mbuzi wake wamebaki hawakufa hata mmoja. Hicho kitu mimi lazima nichanganyikiwe, nichanganyikiwe. Ndio maana unaona mimi hata kuja kwako nikashindwa, nikabidi tu nimshirikishe mke wangu na nikampa ujumbe aje aongee na wewe.
Sasa Makuya, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, lakini wewe umekosea kitu kimoja. Sawa? Biashara nimefanya mimi na wewe. Nilistaajabishwa sana baada ya kuona wewe unaenda unamshirikisha mke wako. Maana yake nini?
Ni kweli ndugu yangu, nimeamua kumshirikisha mke wangu kwa sababu hizi mali bwana ndugu yangu, unajua. Na mara nyingi mimi wao nikikabidhiwa mifugo mke wangu anakuwa anajua. Maana kuna la kutokea hasa kama hivi, angalia lililotokea hili. Je, ningekuwa sijamshirikisha ingekuwaje? Ina maana ingekuwa lawama mimi kwa mke wangu. Lakini ndugu yangu, kwa hilo mimi naomba unisamehe.
Ni sawa, mimi sikukatazi, lakini wewe ukupaswa hii kuyafanya hayo yote. Sawa? Ng'ombe, hizi mali ni vitu vya kupita, lakini vipi kuhusiana na utu wetu mimi na wewe? Eh? Ulitaka mimi jamii nichukuliaje au ulitaka mimi mke wako anichukuliaje? Hivi vitu tunakaa chini tunazungumza na vinaisha Makuya.
Sawa sawa.
Lakini hatua uliyoifikia wewe ni mbaya sana, ina maana ndugu na mimi hutaki tena?
Hapana, hofu tu ndio ilikuwa na, yani hofu tu ndio ilikuwa inanisumbua.
Hata kama Makuya.
Lazima nichanganyikiwe.
Sawa, mimi siwezi kutoka imani kwa sababu ya mbuzi 58. Sawa, ukizingatia kwamba nilikuletea ng'ombe, ukauza na pesa yangu yote taslimu ukanipa.
Yote ni
Ukutaka tamaa, ukutaka nini? Kwa mimi sikupata labda hofu ya kusema kwamba nianze kutengana na Makuya kutokana na mazingira kama haya. Ina maana tuvunje undugu kwa sababu ya mbuzi.
sawa sawa.
Mbuzi sisi zinaonekana kweli zimekufa zile pale. Mimi nitakufanya nini?
Sawa.
Ina maana wewe ni chizi uende uchukue mbuzi labda uue? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hapana, hapana. Haiwezekani kabisa.
Umeona bwana? Hiko ndo kitu ambacho kimeniudhi. Kwa mimi najali utu pia. Kwa mimi nikuondoe tu shaka ndugu yangu.
Sawa sawa.
Nilitaka nilimwambia tu shemeji akwambie uje ili tukae tuyamalize.
Sawa sawa.
Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe kama unavyojua hali yangu mimi sasa hivi sio nzuri yani. Kuna mambo ambayo yananichanganya mno.
Ni kweli ndugu yangu. Ni kweli ndugu yangu.
Unaona bwana? Kwa hiyo mimi nakuomba wewe kuwa na amani.
Sawa sawa.
Sawa, kuwa na amani, usije ukapata shaka ukaona kwamba mimi labda ndo ndugu nifanyeje.
Haina shida.
Sawa.
Ndugu yangu.
Wewe mwenyewe unajua sio watu wanatuita pacha.
Ni kweli bwana.
Huyu Makuya, huyu Mapunda. Maisha yanaenda.
Mapunda Ndugu yangu.
Sasa wewe shangaa tena nataka kuua ndugu rafiki yako.
Bwana, hem nipe na mimi nipige pige kidogo. Maana ulanzi siku nyingi.
Karibu.
Huwa leo unaonekana si mchezo kwa sababu umetia povu.
Ah, mtamu. Mtamu. Mara ya pili sasa tunaonana, una kitu gani tena kingine?
Ni kweli. Nilikuja kwa mara ya kwanza nikakupa ujumbe, ukaniona kama mimi muongo. Hukutaka kusadiki ninachokwambia.
Na hivi sasa nimekuletea kama utangulizi tu. Ujumbe halisi utakutana nao nyumbani.
Una maana gani?
Ninachokimaanisha ndo kwanza matatizo yameanza kwa sababu hukutaka kunisikia. Endapo kama ungenisikia ninachokuelekeza, ungekuwa umesaidia mambo mengi sana. Lakini kwa sasa kazi ndio inaanza.
Nikwambie kitu. Mimi nilishakuonya na nilishakwambia kwamba mimi sihitaji nyinyi muweze kunifuatilia mimi, sawa? Na hao ambao wanakutuma nilishakwambia nenda kawaambie mimi sio saizi yao, mimi sitaki. Ushaelewa? Mimi sitaki, waniache na maisha yangu. Kwa nini wanifuatilie mimi?
Mapunda, kumbuka kiapo kimeshaliwa. Hamna kitu kigumu kama kufuta kiapo ambacho kimeshawekwa. Hili linakuhusu wewe na utokaa ulikwepe kamwe.
Sasa nyinyi mnatakaje kwanza?
Kinachotakiwa ni ufate masharti ambayo umepewa. Na mpaka sasa hivi jaribu kufikiria na kutazama. Nilipokuletea ujumbe wa kwanza ukanidharau. Na sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ng'ombe zako zimeshakufa. Na bado ndo kwanza kazi imeanza.
Kwa hiyo nyinyi ndio mnaua ng'ombe zangu, si ndio?
Wala sio sisi. Sisi tupo tu, lakini wapo ambao wakubwa. Huko nilikotoka mimi ndiko aliko wakubwa. Bila shaka umenielewa. Kuna ujumbe mwingine nyumbani, kutane nao, nisikucheleweshe sana. Naomba nikuage.
Sasa Mapunda huyu.
Kwema?
Wema.
Salama.
Safi.
Upo?
Nipo.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Mbona mlango umefungwa? Naona nikusubiri.
Itakuwa kaenda shamba huyu.
Ah.
Dakika moja.
Una unazuura sana. Baada uende shamba unakuwa unazuura. Wema lakini.
Kwema, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Naona mpaka wewe leo uko hapo, basi je, kutakuwa kuna habari.
Unajua wana Mapunda, katika kuishi kuna kutembeleana.
Ni kweli.
Na ukiwa ndani ya kaya lazima kuna wageni.
Ni kweli kabisa. Niambie ndugu yangu.
Mbona kama una haraka?
Hapana, sina haraka, ila tu nilikuwa nataka kujua. Maanake hata huko nilipotoka na nyinyi kuna vitu ambavyo vimenichanganya. Kiukweli siko sawa.
Mapunda, unapokuwa katika maisha, tena fikiria wewe ni mtoto wa kiume, magumu mengi yatakukuta. Hapo ndo kipimo cha akili. Unakuja kuonekana mwanaume yule ana akili kupambanua matatizo uliyokuwa nayo.
Mimi nakuelewa sana. Lakini katika haya matatizo ambayo sisi tunayazungumzia wanadamu yamegawanyika katika sehemu kuu kama mbili mpaka tatu. Umeona? Sehemu ya kwanza kuna yale matatizo ambayo mtu waga anajitakia yeye mwenyewe. Lakini pia kuna matatizo ambayo mwanadamu waga anasababishiwa na mwanadamu, aidha na mwanadamu mwenzie au na kiumbe kingine cha aina yoyote. Kwa matatizo mengine kama haya, hayo ni magumu sana kuweza kuyazoea kiukweli.
Sikiliza Mapunda, katika matatizo unayoniambia haya uliyoyapata, nafikiria mimi kwa akili zangu kwamba wewe ndio umejisababishia.
Mimi?
Ndio.
Mimi nimejitakiaje matatizo sasa?
Uelewe. Kwa hizi mali zote ulizozirithi kutoka kwa baba yako, huoni kwamba ni tatizo? Mapunda, baba yako alishindwa sheria katika utajiri wake na alishindwa kuamua, na ndio maana ukapewa wewe urithi. Na ninajua kuna maneno ambayo umepewa uyafanye, sidhani kama uliyafanya.
Sasa haya yote yanatokana na nini?
Na nini?
Yanasababishwa na nini?
Urithi wa mali. Wewe unajua mali inakuja hivi hivi Mapunda? Mali usione tu kama mali, iwe kondoo, iwe mbuzi, iwe ng'ombe. Kuna sheria zake, kuna mipaka na mamlaka.
Mimi naona twende moja kwa moja katika kitu.
Kitu ambacho cha msingi ambacho kilikufanya wewe utoke huko ulipotoka mpaka kuja kufika hapa.
Kwa hiyo unapenda sana nikwambie, una haraka sana, si ndio? Sasa nataka nikwambie, kulingana na urithi wa baba yako, kuna vitu hujaenda navyo sawa, kuna maagizo hukuyatendea haki, na ndio maana maswaibu yanakuja mengi. Na hapa ulipo, nitakachokwambia, naamini kwa akili zangu, unaweza ukaamini au usiamini, lakini hapa ulipo Bwana Mapunda, huna maisha marefu katika dunia.
Una maana gani?
Una siku 7 za kuishi dunia.